Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Nandy pamoja na Tanasha Donna Oketch. Na kitu ambacho kinaendelea huku ni kwamba Tanasha bwana ameonekana kumjibu Nandy. Baada ya Nandy kuonekana design kama kapagawa na suruali ambayo ameweza kuivaa leo mwanadada Tanasha.
Muonekano mpya.
Muonekano fulani hivi ambao suruali moja kubwa ya kimataifa.
Alikuwa location ya
Yaani mimi humu mimi naingia. Yaani mimi sivai.
Unakuwa ni zile suti za Peter Msechu anawaambia kina Alikiba na Nandy kwamba nyie wewe ili shati langu juu natoa suti mbili, Nandy wewe sasa wewe na kamwili kako kadogo haka wewe ni nguo nyingi sana kwenye shati la juu lile. Akamwambia Peter Msechu anamwambia Alikiba ni suti mbili, yani suruali na koti lake, suruali na koti lake mbili.
La Peter Msechu.
Hilo ni shati tu. Alafu Nandy anamwambia ni nguo nyingi. Wewe Nandy zitakuwa ni nguo nyingi.
Azisabiki.
Kwa maana yake shati tu bado suruali. Kwa hiyo ni hatari sana. Kwa hiyo Nandy na ameshangaa na pigo za mwanadada Tanasha Donna Oketch.
Akasema utawaua.
Utawaua kwa staili hiyo mama. Hapana.
Kwa staili hiyo kweli hamna kuiga.
Hapo hakuna kuiga, iga ufe inaitwa hiyo. Iga ufe. Utashindwa kutembea.
Eti iga ufe.
Kwa hiyo Nandy na Tanasha, naona tu kwenye comment wanatokeza tu kusapotiana kwenye mambo ya suruali.
Kwenye mambo ya kijinga.
Mambo ya suruali, suruali si kubwa. Mara mbona masuala yale ya muziki mwaka simu umeenda kuisha. Na wanatudanganya ngoma itatoka.
Wanatudanganya tu. Mwingine akaja kwa Diamond anasema anakuja nimekuja kwa Nandy.
Ya nimekuja kwa Nandy, tunaona gari zinakuja kumchukua ni za Mondi. Alafu kama nimekuja kwa Nandy, Nandy hata tumuoni. Kweli mtu anakuja kumtembelea alafu aje kukupokea.
Kweli.
Kweli ni Utanzania ukweli? Watanzania wako hivyo ba.
Watanzania tujafunzwa hivyo.
Hatujafunzwa hivyo Watanzania, hatuko hivyo kabisa. Lakini anakuambia nimekuja kwa Nandy, tumekuja kufanya kushuti, si ni nini.
Kushuti wimbo wetu na soon utatoka.
Kwa hiyo aliona aibu kusema kama nimekuja tu kwa Mwamba.
Wewe.
Sasa mbona sasa mbona yani unajua unafanya kitu unajua hapa hivi mimi nimekuja kwa Mwamba na sitaonekana na Nandy, alafu naambia mimi nipo kwa Nandy.
Pale kwa
Sasa mwisho wa siku ukisha kuonekana Nandy utasema huyu jamaa alikuwa amekuja hapo alitudanganya kama amekuja kwa Nandy. Lakini ndio hivyo, mtoe bana ngoma bana Nandy na Tanasha, sio kusapotiana tu masuruali.
Yeah, sio kwenye mambo ya kijinga.
Mamkupuo,
Mambo ya masuruali makubwa ndo.
chaote, yani ngoma inaitwa chaote. Mnaingia yeyote, mwingine anaweza kavalia kuanzia huku chini kwenye kiatu anapandisha miguu juu.
Hivi hapa kama ikitokea vita si Tanasha anaingia huko kwenye analichana lisuruali mguu mmoja anaingia hapo alafu anatupa hapo. Inakuwa yumo kwa ndani kumbe watu wa hapo ni suruali liko hapo kumbe mtu yumo ndani.
Suruali kubwa hiyo akiwa anakimbia hata NJ anamweka ndani mla hata haonekani, anakimbia naye tu mtoto yani haina haja kuweka mgongoni. Bonge la suruali.
Ila mimi suruali imenishangaza kwamba kiunoni inamtosha.
Alafu huku chini sio kwamba ile suruali ni hatari.
Sasa hapa Nandy akaja akasema kwamba utawaua. Tanasha Donna Oketch akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba na bado sana.
Inakuja nyingine. Kuwe na moyo wa subira. Kwa maana yake inakuja nyingine ambayo itakuwa ni hatari zaidi ya hiyo. Kiatu changu kitakuwa kinaonekana nikishavaa ile ngoma. Ni hatari.
Anasema na bado na bado sana.
Na bado sana inakuja kitu kingine. Acha tuone bana, lakini wafanye kazi bana, wafanye mziki.
Sasa akileta zaidi hapa si tutamkimbia.
Ni vizuri sana kuwa bunifu kama Mwijaku anavyosema kwamba kuwa mbunifu. Wewe Mwijaku anakuona sana Wasafi anasemaga wana ubunifu wowote. Kwa hiyo itakuwa uwe mbunifu kwenye swala la mavazi, kama msanii uwe kwenye swala la mavazi, kwenye kila kitu mpaka uimbaji unakuwa mbunifu. Kwa hiyo kuja hapo na staili hizo za kuvaa hivi hizo nguo kubwa ni staili yake na yeye. Kwa akija mtu mwingine anasema yeye anasikiza anafanya ana swag kama za nani? Kama za Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa mbunifu. Mimi napenda sana mdada ambaye anakuwa ni creative, yani anakuwa anabuni kitu.
Kweli kabisa. Yaani ukiona kitu fulani unasema huyo ni Tanasha.
Style hii style ya Tanasha. Akija simu msanii akawa anasuka suka kama style za kina Mondi, sema mbona anamwiga Mondi huyu naye? Mondi siku ameshakuwa ameshajijengea tamaduni fulani za mimi nasukaga hivi. Unajua Mondi anasukaga na style zake ambazo anasuka alafu ananyoa huku chini anasuka. Sema akisuka mtu mwingine akija hapo msanii anasema jamaa naye kaiga kasuka kama vile Mondi. Ndio hivyo.
Kweli ndo maana hata muziki inapaswa, yani watu wanasema kwamba usiige mwenzako anavyofanya, kwa sababu kuna watu wengine wanasikiliza tu kwa kupitia redio. Kwa hiyo ukimsikia hapo mtu fulani, wewe kama umemuiga mtu anampa credit mtu fulani, kumbe sio yeye.
Yeah, sio yeye kwa sababu unaiga sauti. Sasa sio hapa nani kama kale kashikaji kanani ka Kings Music kale kanaimba kama Alikiba.
Unashangaa credit zinaenda kwa mtu fulani Kaituga.
Kaituga yeye. Mimi mara kwanza nimsikia kwenye redio. Alafu nasikia sauti inaimba.
Kuna majina wanataka kufuata we niambie, nikasema Alikiba kutoa ngoma mpya. Jamaa ndo kaniambia sio Alikiba wewe, huyu ni vijana wake. Sema sauti ilikuwa imeenda kwa Alikiba.
Kwa unaona sifa credit zinaenda kwa mwingine. Kwa ubunifu.
Na Harmonize kipindi kile anaanza Ayola anasema mbona kama anaimba kama Diamond huyu, kumbe ni amepata sauti yake sasa, unacheka kashabadilika, anaimba shido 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 fresh.
Ameenda sifa amepata sauti yake. Bwana, comment za watu hapa ni nyingi sana. Baada ya Tanasha kuwa amemjibu Nandy, huyu hapa anasema kwamba you look so amazing Tanasha Donna Oketch. Mwingine anasema kwamba hey, unaweza ukanipata kwa namba zangu hizo, mimi ni actor. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch, nakupenda sana mdogo wangu, napenda kukuona tu wewe mdada muda wote, saa yoyote, wewe ni mpole sana. Unaonaje ukiniajiri mimi niwe nakupikia hapo kwako? Nakupenda sana mdogo wangu. Mwingine akasema kwamba Nandy wangu mimi nakupenda sana Nandy. Mwingine akasema kwamba housemaid wapo. Kwa sasa kwamba ever surprising us, anasema keep shining Tanasha Donna Oketch. We got you girl. Kuna sasa kwamba mnatu t-shirt.
Kwa mavazi.
Tanasha mnatu t-shirt.
Nipendo hapo anasema kwamba anatafuta kazi au anampikia hata nanili Nandy na Tanasha.
Yes, upendo.
Alafu kasema kwamba wewe ni mpole sana. Lakini kama hujaishi naye unaweza kujua ni mpole huyu.
Ya, kwa kumwangalia sura. Ya.
Si ndio unajua mtu unaweza kumtazama ukajua huyu ni mpole, kapole haka, lakini kumbe sio mpole. Kuta unamwona ni mkali kumbe ni mpole. Nitakiwa kwanza aishi naye kwanza.
Okay. Huyu hapa mwingine anasema kwamba hizo ndo swaga sasa. Kwa sasa kwamba twende wote mimi na wewe. Huyu amekuja kumwambia kwamba yani yule aliyeomba kazi ya kupika.
Wewe anataka kwenda kwa anampikia.
Akamwambia hata mimi nataka twende wote mimi na wewe.
Nataka wawe mastaa hawa.
Ukimwona tu pale hivi yuko pale anapika kwa Tanasha, huyo tayari kashakuwa star.
Kwa kuna lakini pale lazima Tanasha atakuwa anafanya kazi pale.
Huyu hapa sasa kwamba ise Tanasha Donna Oketch ni kali sana na ni unique.
Hiyo pigo.
Ni unique alafu ni kali sana.
Yeah, of course, yeah. Ni yeye peke yake. Ndio maana tumesema kwamba atakiwa tokea mwingine staili hizi.
Unajua kuna vitu vingine ambavyo unajiachia ni kwamba hapa mtu haigi.
Haigi, anaitwa iga ufe, ukiiga maana yake unajipoteza mwenyewe. Sema ni siku hizi unavaa ovyo ovyo, unajua zile kwamba yani yeye anavaa anapendeza, afu ukisema na mimi acha ni Tanasha alikuwa anapendeza na mimi ni mwigi. Watasema ni siku hizi hata hajui kuvaa, ndo anza kuchamba kwa mimi ni msanii gani hata hajui kuvaa, msanii gani yuko ovyo ovyo, yuko lafu, yuko. Kwa hiyo inabidi nawe uwe na style yako.
Yeah.
Pita mle mle ambako unaona mimi napendeza na watu wananikubali.
Kweli. Sasa nani yule nani? Fahyvanny. Kile kiatu.
Fahyvanny. Okay.
Unadhania pale kuna mtu ataiga pale?
Ile niliona nani kavaa kile kiatu hapo Mbongo, lakini si alichukua kwake. Kuna mtu alionekana amekivaa kile kiatu. Labda walinunua pale kwake, si unajua fanya biashara. Huenda kuna mtu alifuata kwa Fahyvanny pale akachukua ndonga kwa anavaa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.